Huu ni mkutano wa pili wa Baraza la Michezo la Umoja wa Afrika kanda ya 4. Mkutano wa kwanza tuliufanya mwezi Mei mwaka 2023 kule Arusha, na huu sasa ni mkutano wa pili ambao umeanza na wataalamu na baadaye utamaliza na waheshimiwa mawaziri kutoka nchi wanachama. Sasa kanda hii ina nchi wanachama 14 ambao wanajadiliana. Ni kati ya kanda ambazo ziko bara la Afrika, limegawanywa katika kanda mbalimbali za michezo ambazo zinaongozwa na haya mabaraza. Kwa hiyo hii ni kanda ya 4. Kwa hivyo mawaziri wakija watakuja kupewa sasa majadiliano ambayo yamefanywa na wataalamu, ikiwemo kujadili mpango mkakati wa maendeleo ya michezo ambao umeandaliwa na timu ya wataalamu iliyoongozwa na Dr. Ogwell wa Uganda, ambayo sasa inachora ramani ya namna gani tutasukuma mbele ajenda ya maendeleo ya michezo, kwa sababu hilo ndio jukumu kubwa la kanda hii, ni namna gani tunakuja na mikakati ya kusukuma mbele maendeleo ya michezo katika nchi zetu za hii kanda ya 4 ambazo ni nchi 14, kuwa na program za maendeleo ya michezo kwa vijana, kuandaa mashindano ya vijana. Ilikuwa tuwe tuna mashindano ya vijana lakini hatukufanikiwa kuyafanya mwaka jana. Sasa tunakuja kujadiliana tuone tunayafanya namna gani, lakini pia kuona ni namna gani vijana wetu, wana michezo wetu wa michezo yote watakavyoshiriki katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Sisi kama kanda ya 4 tunaamini kwamba afua hizi za kuendeleza wanamichezo wetu na kukuza maendeleo ya michezo katika kanda hii zitakuwa na matokeo makubwa kiuchumi, kwa sababu michezo ni uchumi, michezo ni ajira. Kwa pamoja na kuwawezesha vijana kupata kazi, kupata ajira, lakini pia tutakuwa tunatumia sasa kanda hii na program tulizozipanga kwenye kanda hii kunufaika kiuchumi katika keki kubwa ya dunia ya michezo. Kwenye uongozi wa awamu ya 6, kwanza uongozi huu umepeleka ujumbe mkubwa sana barani Afrika. Uongozi wa awamu ya 6 umefanya kazi kubwa sana ya uwekezaji kwenye miundombinu. Kwa hiyo Afrika nzima inaanza kuiona Tanzania kama kitovu cha michezo. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu kwenye swala la kuwekeza kwenye michezo hajawa na muhali. Awamu ya 6 imefanya uwekezaji kwenye michezo ambao haujapata kutokea kwa miaka mingi. Ujenzi wa viwanja, lakini pia programu hizi mbalimbali, na matokeo tumeanza kuyaona. Haya unayoyaona ya timu zetu za taifa, sio Taifa Stars peke yake. Timu yetu ya vijana ya miaka chini ya miaka 17, timu yetu ya wanawake, zote zinaandika rekodi kwenda kushiriki WAFCON, kuwa mabingwa wa Afrika. Ile kwenye yale mashindano ya shule Tanzania tumekuwa mabingwa, mashindano ya vijana, mambo mengi. Wanariadha wetu wanafanya vizuri na tunazo program nyingi, pamoja na ujenzi wa viwanja, ukarabati wa Benjamin Mkapa, ujenzi wa uwanja Arusha, ujenzi wa uwanja Dodoma. Pia serikali inajenga kituo cha michezo pale Babati ambacho ujenzi wake utaanza mwaka huu. Kwa hiyo ukiangalia haya yote pamoja na programu zetu zingine, Afrika inaona Tanzania ni mahali pazuri na panapofaa kufanya mashindano mbalimbali. Na niseme tu, sisi baada ya CHAN na AFCON, kituo kinachofuata tunakwenda kutafuta uwenyeji wa All African Games, ambayo ni mashindano makubwa yanayohusisha nchi zote za Afrika, yanakuja kufanyika Tanzania. Tuko kwenye maandalizi makubwa. Tutakapokuwa na miundombinu ya kutosha baada ya AFCON, hatutakuwa na tatizo tena la kuandaa mashindano mengine yoyote. Tutakuwa na uwezo wa kuandaa mashindano yoyote ya Afrika, na Afrika inaona tunachokifanya na wako tayari kushirikiana nasi. Lakini kikubwa zaidi ni amani na utulivu tulionao kwenye nchi yetu. Mashindano haya yanakusanya wageni kutoka maeneo mbalimbali, na ndio maana kila siku tunawasisitiza Watanzania tulinde amani yetu kwa gharama yoyote, kwa sababu unaweza ukawa unafanya kitu kizuri chochote, lakini kama nchi haina amani na utulivu, hakuna mtu atapenda kuja. Sasa watu wanapenda kuja Tanzania kwa sababu Tanzania kuna amani, Tanzania kuna utulivu. Sasa ukijumlisha na haya maendeleo makubwa ya miundombinu ya michezo yanayofanywa na serikali, Afrika nzima inaanza kuona Tanzania ni mahali sahihi pa kuwa kitovu cha michezo yetu, pa kuja kufanya mashindano mbalimbali. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.